Ambayo kila mtu kwenye kitu ambacho anawaza, nimwambie hakuna umbali kwenye chochote unachofikiri kumiliki, kuona, hakuna umbali. Ndo kichwa cha somo langu, hakuna nini? Umbali. Iwe unatafuta afya, hakuna umbali kuipata afya njema. Iwe unatafuta biashara ya aina yoyote, hata kama una mtaji, lakini ile biashara ujue hakuna nini? Umbali. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hakuna umbali, basi kuna kanuni. Kumpata Mungu wetu pia hakuna nini? Umbali. Kumwabudu Mungu akashuka, hakuna umbali. Mmeona anaponya, mmeona anabariki, mmeona anashuhuda, kwa sababu Mungu hakuna nini? Umbali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye fikra zako, mindset yako, kuna vitu vingi umepambana navyo, na vingine umefikiri ilikuwa umepanga mwaka uliopita, na vingine ulifikiri mwaka huu, lakini vyote unaona havijakamilika. Bado nikutie moyo kwamba hakuna umbali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, amini hilo tu kwamba hakuna nini? Umbali. Na kufanikiwa kwa hicho ambacho hakina umbali ni kanuni. Tunazo kanuni za kukuweka mahali. Ulikuwa unahitaji uponyaji, nimesema hakuna umbali. Na kanuni ya Mungu ana sheria, ana amri, ana utaratibu. Bwana asifiwe sana. Yeah, basi wakati nimekuandaa akilini kuwa hakuna umbali, na tamani asisinzie mtu. Ukisikia hali ya usingizi simama tu, utakuwa kama tunahubiri pamoja. Yes, naomba ninukuu kitabu kile cha Kumbukumbu la Taurati, ile sura kwanza nianze tu mwenyewe na ile sura ya 28, alafu hapo ndio tutaperuzi. Sema amina. Sura ya 5 na mstari wa 28. Biblia inasema, naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu. Haleluya. Ehe. Sasa hapo ndo kwanza kabla hatujaendelea, umguse wa pembeni yako mwambie sasa tulia. Maana Bwana amesikia sauti ya maneno yetu. Yeah, Biblia inasema basi Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mlioniambia. Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia, wamesema. Haleluya. Wamesema vema yote walioyasema. Tunaweka kituo hapo. Maneno waliokuwa wakimwambia Musa, tunataka tufanikiwe, tunataka tupone, tunataka tutoke utumwani, tunataka hiki, tunataka tuinuke kiuchumi. Maneno waliomwambia Musa, wao walikuwa wanamwambia Musa wakifanya kusanyiko la ibada za Kiyahudi, lakini wanamsakama Musa. Na Musa kabla hajamgeukia Mungu, Bwana akamwambia Musa, waambie kabla wewe hujanieleza unachotaka kusema, waambie mimi nimesikia maneno yao. Bwana asifiwe sana. Yaani wasiseme tu wakafikiri wamesema tu kukwambia, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Musa, na ndio maana wakati wao wanamueleza Musa, Mungu ndo akasema waambie nimesikia nini? Maneno yao. Bwana asifiwe. Na amesikia maneno yao kwa sababu ilikuwa ni sauti. Wamemwambia Musa, Bwana sisi tuna 1 2 3, na Mungu akasikia wakimweleza Musa. Mstari ule wa 29 Biblia inasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kunishika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Asa hii ndio iko vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe palikuwa pana taarifa za mafanikio huko nyuma, lakini hawakuwa na msongamano wa kumwabudu Mungu, hawakuwa na nafasi ya kumcha Mungu.
Na wala hawakutii sheria na amri, mpaka matatizo yakaanza kuwatokea, vita vikaanza kutokea, manyanyaso, mateso yakaanza kutokea. Wakaanza kukosa fedha, wakaanza kukosa kazi, wakaanza kukosa hivi na vile, yani vitu vingi vikaanza kuharibika kwenye ile jamii yao, na Musa akiwa pale. Lakini ukiangalia maandiko yanavyosema hata huko nyuma, Musa alikuwa ameishawapa taratibu na sheria kwamba ili tufanikiwe lazima tuwe hivi, tuache umbea, tuache manunguniko, tuache uzembe, tufanye kazi, tushike amri za Mungu, tuwe na uaminifu kwenye hiki na kile. Na Musa alishawaelekeza. Sasa walivyokuwa hawatii ile amri, walivyokuwa hawashiki zile amri zilizowekwa, ndio maana kukaanza kutokea shida. Wakaanza kuvamiwa na magonjwa, wakaanza kuvamiwa na umaskini. Lakini Mungu alikuwa amewaambia hakuna nini? Umbali. Na ukinukuu kwenye kitabu cha Mathayo, alikuwa Agano Jipya, alikuwa anasema msisumbuke, msisumbukie mambo fulani, sijui mtakula nini, sijui msisumbuke. Hiyo ni Agano Jipya, lakini amri nyingi zilishatoka nyuma. Leo unaweza ukajikuta wewe unaona kama kuna dalili za maumivu, dalili za ziki, dalili, lakini unashindwa kujua kuna neema mahali ya kukutoa kwenye ziki. Yaani wewe umekaliri tu kuazimwa mtaji, kupewa mkopo, lakini hauamini katika kile ninachoamini kwamba Mungu ukikaa kwenye kanuni zake anakuinua, kwa sababu yeye ndio tajiri wa watu wote hao wenye hela na wasio na pesa. Na ukianza kuona maisha yako yanakuwa magumu, unakuwa mbali sana na mambo mema, mafanikio, unakuwa mbali, ujue kabisa kuna shida iko kati ya wewe na sheria za Mungu. Kuna amri ambazo zimetolewa kumcha Mungu. Unapokusogea kumcha Mungu, maana yake ni kwamba unamwabudu alafu anakuwa karibu, mnazungumza. Vile vitu vyote unavyofikiri viko mbali, ni kazi ya Mungu kuvisogeza karibu na wewe, sio kazi yako wewe kuvitafuta. Yesu alikuwa anawatuhumu watu, anajaribu kuambia maneno ya kufafanua na si katika mafumbo. Alisema kwamba wana macho lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Kwa nini? Macho yanapaswa ya kuonyeshe kilicho karibu, lakini kwa sababu umekaa kwenye dini, umekaa kwenye mifumo ambayo haimsogelei Mungu, haimchi Mungu, ndio maana unakaa kwenye manunguniko. Mtu akipita amefanikiwa, wewe kwako ni tatizo. Mtu akiingiza TV, wewe kwako ni shida. Leo akikaangiza kaangiza kwenye chumba chake, wewe umeshavuta mdomo. Yaani hawakuwa karibu, mioyo yao ilikuwa imejitenga na ibada. Na kawaida kabisa ya maisha ya wanadamu, na hata hao wanaonisikia na kunitazama leo, 90% mtu anayekuwa hamchi Mungu utakuta ndiyo maskini na ananungunika sana na kushika wenzake uchawi. Kwa sababu ukiingia kwenye imani, imani inakuondolea vitu dhaifu kuviamini. Imani inakufanya kuamini mambo makubwa. Vipi wewe leo ukianza kuamini ushirikina? Maana yake kumcha Mungu hakuko ndani. Sasa amri aliyokuwa ameweka Mungu, amemwambia Musa, Musa, hawa wote wakae kwenye sheria hii, waniabudu kwa siku hii. Wakiniabudu mimi nitakuwa nashuka nazungumza nao, sio kuzungumza kama ninavyohubiri leo. Alikuwa anaingia kwenye ufahamu wa kila mmoja. Wewe unaumwa hiki, anaondoa ugonjwa. Wewe una mateso haya, anaondoa mateso. Kwa hiyo Musa alikuwa anasimama mbele kuwakilisha sauti ya Mungu. Sema haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye mstari wa 31 hapa, ukianzia tu mstari ule ule tulioanzia wa 28, unaona kabisa anakuwa anaongea kama vitu ambavyo vilikwisha tokea. Bwana asifiwe sana. Vitu ambavyo vilikwisha tokea. Kitusomea msomaji hapo kwa vituo tu.
Amen. Naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mlioniambia.
Ehe. Ndio.
Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia, wamesema vyema yote walioyasema.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele.
Ndio. Ehe.
Enda uambie
Rudi sasa Musa uambie.
Rudini, hemani mwenu.
Rudini
Lakini wewe simama hapa karibu nami.
Wewe uwe karibu na mimi. Wao waende hemani, lakini wewe Musa uwe karibu na mimi.
Nami nitanena nawe.
Na mimi nitazungumza na wewe Musa.
Sheria zote.
Sheria zote.
Na amri na hukumu.
Na amri na hukumu.
Utakazowafunza.
Ndio.
Wapate kuzifanya. Katika nchi niwapayo kuimiliki.
Asante.
Tunzeni basi.
Anasema tunzeni basi.
Mtende kama mlivyoamriwa na Bwana.
Mtende kama Mungu alivyowaelekeza au kuamuru.
Msikengeuke.
Msikengeuke.
Kwa mkono wa kuume.
Kwa mkono wa kuume.
Wala wa kushoto.
Wala wa kushoto.
Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana.
Enendeni katika njia yote aliyowaagiza Mungu.
Mpate kuwa hai.
Mpate kuwa hai.
Na kufanikiwa.
Na kufanikiwa.
Kafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi.
Mfanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi Mtakayoimiliki.
mtakayoimiliki.
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Sasa paragrafu hii inatuonyesha jinsi ya relationship ya Musa.
Yes.
Mungu alikuwa anakaa naye wanazungumza. Lakini hao wengine Musa alikuwa wao wanapata taarifa za ibada zao kupitia Musa.
Hallelujah.
Kwa hiyo ibada zao zikilegea, mimi niwaapie, niliwaambia kitu kimoja cha msingi sana. Mtu yoyote shetani akitaka akuwini, akunyang'anye siku ya kumwabudu Mungu. Nakueleza huwezi kutoboa. Yaani ile siku ya kumwabudu Mungu, wewe ndio uwe na wageni, uwe na sababu. Leo ndio uende Kariakoo ufungue duka lako, hilo duka halitatoboa. Siku ya Mungu haichangamani na siku yoyote. Wewe siku ya Mungu aliyekupa pumzi, amekupa akili, amekupa ufahamu, amekupa kila kitu, alafu hajakudai kodi. Alafu siku yake ya kupiga magoti na yeye kusikiliza neno lake na kujifunza, eti ndiyo siku wewe unaenda kufanya biashara yako ya perfume. Na kueleza hizo perfume wewe utaona kama zina harufu, kumbe zinanuka vibaya. Lazima tujifunze.
Amen.
Mimi wanajua hao wazee wa kanisa, napataga safari siku za ibada, napata shida. Nikienda hata kama niko mkoa au niko nje ya nchi, natafutaga mahali siku ya ibada. Siwezi kukaa hotelini. Siwezi kukaa hotelini siku ya ibada. Wewe unatembeza vyombo mjini, bado unasubiri neema nyota yako ikae sawa. Unazunguka na vyombo vyako vingine unakopesha. Alafu bado unaabudu siku ya Mungu. Yaani wewe kwenye vyombo unafikiri utampata Mungu? Wala kwenye duka hutampata Mungu. Mungu anapatikana kwenye madhabahu ili akamate watu waje kwenye duka. Sasa itakuwa lini imani yenu? Imani yenu itakuwa lini? Au unafikiri, ubarikiwe sana mwanangu. Au unafikiri neno la Mungu utalisikia kwenye TV alafu ndio litakuinua? Ule ulikuwa ni ushamba wa watu fulani zamani. Anasema mimi nishakwazwa na makanisa, mimi nakaa kwenye TV. Wakisema nyosha mikono, ananyoshea TV mikono. Alafu anasema sijui namna gani vipi na nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alimwambia Musa, waambie wao walicho mistake, walichofanya makosa mpaka maisha yao yanaanza kuwa magumu. Warudi kwenye nini? Kwenye nyumba ya ibada. Angalia ule mstari pale.
Amen.
Anasema watoke, waache shughuli zao, waache kilimo, watoke mashambani, warudi kwenye nyumba za ibada. Alafu wewe Musa usiondoke hapa nilipo mimi Mungu, ili tuseme na wewe. Sasa hebu angalia pale, nisomee pale.
Mstari wa 30. Enda uambie.
Nenda uambie.
Rudini hemani mwenu.
Rudini kwenye hema lenu.
Lakini wewe simama hapa karibu nami,
Lakini wewe ili uchukue amri na taratibu zao za ibada.
Amen.
Wao warudi, alafu Musa ndo apewe jukumu namna gani watafanikiwa.
Hallelujah. Amen.
Umeona kinachoendelea?
Yes.
Sasa unakutana na mtu amekuwa mshabiki wa mpira kuliko maisha yake. Yaani dini yake kubwa ni timu fulani ya mpira, ndio dini yake kubwa. Ibadani haendi, lakini kwenye mabanda ya TV anaenda kuangalia mpira. Kiujazacho moyo wa mtu ndicho kinachomtoka. Sasa siku amepata tezi dume, sijui kama timu ya mpira itakuja kuponya tezi dume. Tunaishi maisha ya ziada. Hatuwekezi kwenye taifa, tunatakiwa tuwekeze kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Tunawekeza kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu Mungu ameandaa makazi ya watu ya milele.
Amina kubwa.
Mwili utauvua kwa miaka 90, 80 na 100 na kadhalika, lakini roho yako itaishi milele mahali fulani.
Amen.
Hatuwekezi kwenye timu za mpira, hatuwekezi kwa wanasiasa, hatuwekezi kwenye duka lako, tunawekeza kwenye ufalme wa nani?
Wa Mungu. Amen.
Ishi, wekeza kwenye ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana, nitoavyo mimi, amani yangu ninawapeni. Anasema amani yangu ninawapeni, nitoavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo.
Amen.
Alivyoutaja ulimwengu, manake dunia yote haitoi amani. Sikiliza nikwambie, tunawekeza kwenye ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na huko ndiko kuna maisha ya nini? Ya milele. Amemwambia chungu, kuna maumivu, warudi wapi?
Hemani.
Hemani. Alafu wewe usiondoke hapa.
Amen.
Tunagosheti mfumo wa maisha yao.
Hallelujah.
Kumbe mioyo yao imebadilika. Kumbe wanajutia maisha walioyaishi.
Yeah.
Kumbe wanajutia magonjwa na mateso.
Yeah.
Kumbe wangekuwa hivi tangu zamani. Yaani sauti ya Mungu inasema wangekuwa hivi tangu zamani, wasingeishi maisha ya ziki.
Yeah. Amen.
Oh, mimi ni fundi, naenda kushika kazi, nikitoka tu kazi ile nashangaa amepewa mwingine. Huna nguvu. Chochote unachokiona chini ya jua, sema amen.
Amen.
Chochote unachokiona chini ya jua kuna mtu anakimiliki Alafu we huna.
Kabisa.
Chochote unachokiona. Sasa ili kitoke mahali kuja kwako kinahitaji nguvu.
Yes.
Na hiyo nguvu lazima iwe na mahusiano na mahali. Umeme huu hauwaki pasipokuwa na bwawa linalofua umeme kupitia mota kuja transformer, alafu ndio umeme ukumulikie wewe. Na maisha yako yako hivyo. Kuna chanzo ambacho kinatakiwa kianze kutengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, ndio kije kikufunulie wewe mfumo wa kuishi vizuri. Utabaki unashika watu uchawi, wajomba zako wote umewaloga mwenyewe kwa maneno. Unasema shangazi wote wamenifanyia mabaya, na ni kumbe ni akili zako tu.
Kabisa.
Wewe hebu mche Mungu siku zote, alafu uone wachawi kama watakufuata kwa Bwana.
Hawatoboi. Hawezi. Kabisa.
Aogopacho mtu ndicho kitakachomtokea.
ndicho
Umewahi kuona unapomuogopa mdeni wako?
Mm.
Unabadilisha hadi njia. Alafu unashangaa bahati mbaya siku umechenga kabisa na umemwambia umesafiri. Ndio siku unapita kichochoro fulani naye huyu. Jamani, jamani, jamani. Hapa ndio Rwanda.
Aise.
Hapa ndio Rwanda mpendwa. Na wewe ulikuwa kibosho pale. Hapa ndio Rwanda. Unaanza sio hivyo dada, yani tusameane tu, maisha haya ndio yanasababisha tuseme uongo. Maisha tu dada haya.
Mzee ni hatari.
Pigia Yesu makofi.
Amina kubwa.
Anasema amani yangu ninawapeni. Amani yangu ninawapeni.
Amen.
Nitoavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo.
Amen.
Wewe umekomalia kisiwa cha amani. Fanya kazi, muabudu Mungu. Alafu aondoe vita kwenye maisha yako.
Amen.
Muabudu Mungu, aondoe ghasia, umaskini, kukataliwa.
Thank you, Jesus.
Wewe unajua ulipopata hii shida ulionayo leo umeipatia wapi? Umeipatia mahali ambapo uliacha mwanya. Muda ambao ulipaswa kumwabudu Mungu ndio muda wewe ulikuwa unapata kamshahara, unatikisa tikisa hips zako mtaani. Ukidhani wengine hawana. Wacha nikwambie, kwako hakuna kitu kigeni ambacho kitaonekana kwako kwa wengine hakipo.
Kabisa.
Nataka nikwambie, kila unachokiona kwako kuna mtu mwingine anacho zaidi ya hicho.
Amen.
Kuna mtu mwingine anacho zaidi ya hicho.
Amina kubwa.
Hata jina unalotumia kuna mtu aliwahi kuwa na jina hilo.
Amen.
Kazi unayofanya kuna mtu amewahi kufanya kazi hiyo.
Amen. Sema sema.
Macho ulionayo hayo yamemfanana mtu fulani, kuna mtu alikuwa nayo Lakini pengine hayupo.
Kabisa.
Lazima tuwe na adabu kwenye kanuni za kumheshimu Mungu.
Amina kubwa sana.
Yaani hata hilo jina lako la Jamila ukifuatilia lilikuwa la bibi yako. Hilo jina lenyewe unalojivunia sio la kwako, lilikuwa la mtu mwingine.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo hakuna kitu kigeni. Mungu amekuheshimu upate mwanya wa kuyatengeneza maisha upya yaliyoharibika. Ndio maana anamwambia rudia kile kipengele. Anasemaje pale? Anasema kumbe kama wangelijua.
Anasema lakini wewe I don't know. Anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu,
Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakuniabudu na kushika amri zote siku zote, Si unaona?
ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa.
Anasema wangekuwa na moyo kama huu wa kuabudu, kansa zisingepita, pressure zisingepita, sukari isingewasumbua.
Amen. Amen.
Wangekuwa na moyo.
Amen.
Ni ngumu sana muda wote ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, alafu nguvu nyingine ya umaskini ukupitia. Lakini kama kanisani ni masaa 4 na yenyewe unalalamika masaa yako 4, alafu duniani una masaa 300. Lazima utaishi dunia na maumivu yake.
Kabisa.
Iwepo siku maalumu ambayo haitikiswi. Haleluya.
Amen.
Mimi nimeishi maisha ya aina zote, najua.
Yes.
Amen.
Amina kubwa.
Nafahamu vitu vingi.
Amen.
Nafahamu vitu vingi sana.
Yes.
Ambavyo nimeona watu wengi waliofeli maisha, asilimia kubwa kuna mahali hawakumheshimu Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Yaani wewe fanya research tu. Lakini mtu anayemheshimu Mungu ambaye pia yuko kwenye majukumu, anapita hapa na pale, utaona mtu huyo majaribu yanainuka, lakini anavuka pale, inabaki shuhuda.
Amen.
Yaani ni hivyo. Ni hivyo. Leo nilikumbuka nikapeleka clip ya ile shida ilitokea wakati fulani, nikakumbuka nikaipeleka tu, nikasema hii wa encourage watu imani. Kuna mtu unaweza ukashangaa Mungu alivyo wa ajabu, ukawa na pesa, pesa zisikuponye, lakini Mungu akatakiwa aguse maisha yako, akuondoe kwenye shida.
Yes. Amen.
Ni kweli kuna mambo mengi unaweza ukaangushiwa na wengine. Nilikuwa namwambia binti yangu jana, nikamwambia level tuliofikia saa hii, ukikutana na adui yako anakuandalia kuchimbia shimo akusukumie, mshauri achimbe shimo fupi, mambo yanaweza kubadilika. Badala ya kudumbukia wewe akaingia yeye, alafu naye akafia humo.
Amen. Yes.
Hujanielewa Mama Kimoli? Nasema hivi, pata nafasi ya kumshauri adui yako yeyote. Anapochimba shimo la kukudumbukiza wewe, achimbe fupi, kwa sababu mambo yanaweza kubadilika kwenye shimo akazama yeye, alafu akashindwa kutoka na bado unampenda.
Amen. Amen. Kabisa, kabisa.
Hamnielewi? Hamnielewi? Asikuchimbie shimo refu, kwa sababu mambo yakikibadilika Mungu akakunusuru hapo, atadumbukia yeye na hatatoka.
Yeah.
Ni bora akuchimbie shimo fupi, alafu kisha akikushindwa wewe akadumbukia yeye na yeye aweze kutoka.
Yes.
Kama mnanielewa wapendwa.
Amen.
Ukitoka hapa leo mshauri adui yako.
Amina.
Nasema ukitoka hapa mshauri adui yako.
Amen.
Akichimba shimo mshauri achimbe fupi.
Amina kubwa.
Ili ukishindikana kudumbukia, akadumbukia yeye na yeye aweze kunusurika.
Yeah. Amen.
Maana wewe hauna ubaya naye.
Amina kabisa.
Hauna ubaya naye.
Amen.
Hauna ubaya naye.
Yes. Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
Cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Amen.
Sio kufanya biashara ni chanzo cha maarifa. Sio kuacha kumwabudu Mungu siku yake ni chanzo cha maarifa. Kama ibada zako ni Ijumaa, nenda Ijumaa zote kwa bidii.
Amen.
Kama ibada zako ni Jumapili, usikubali kuipoteza hata moja.
Amen.
Password ya mtu na Mungu iko kwenye ibada.
Amen.
Password ya mtu na Mungu iko kwenye kumcha Mungu. Achana na dua za kihuni za mtaani. Watu wanarundikana sehemu kumwagiwa mchanga, wanarundikana sehemu kumwagiwa mafuta, wanarundikana sehemu kumwagiwa maji. Sio ibada.
Amen.
Yale ni matokeo ya imani.
Amen. Kabisa.
Ndio unasikia Mungu anamwambia Musa, wewe usiondoke. Wao waambie warejee hemani, lakini wewe tulia hapa.
Amen.
Ndio utajua.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimewaudhi?
Hapana.
Amen. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nimekwambia jambo moja.
Hallelujah.
Huo mguu wa bia unaouona haujaanzia kwako. Kuna mtu alikuwa nao. Hicho kiuno cha nge unachokiona, kuna mwingine alikuwa nacho, tena kilikuwa kinavuruga watu mtaani.
Kabisa.
Hizo dimples unazoziona, kuna mwingine zilizama nchi mbili, yako ina nchi moja. Yaani kila kinachotaka kukupa jeuri kumwacha Bwana, kuna mtu alikuwa nacho.
Amen.
Lazima tuwe na adabu katika kumwendea Jehova Shammah.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Mathayo, labda nitoe uthibitisho huu, alafu ujue ninakokupeleka, kwa sababu kuna vitu hautahangaika kuvipata. Sema amina.
Amina.
Mathayo 6:31, alafu tuende nayo mwisho 34 tu.
Amen.
Sijitaabishe. Mimi naenda mdogo mdogo, alafu nataka nikubariki. Sema amina.
Amen.
Ehe.
Msisumbuke.
Anasema msisumbuke.
Msisumbuke basi.
Msisumbuke basi.
Mkisema tule nini?
Mkisema tule nini?
Au tunywe nini?
Au tunywe nini?
Au tuvae nini?
Au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa maana hayo yote dunia inayatafuta.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Kwa sababu Bwana asifiwe sana.
Sasa
Anasema Baba yenu wa wapi?
wa mbinguni.
Sio wa kukuzaa. Wa kukuzaa anaweza sijui.
Amina kubwa.
Wa kukuzaa atajua unahitaji masomo tu, lakini Baba wa mbinguni atajua mguu wako umekesha unauma, nyonga ina shida. Na Bwana ananionyesha mtu mmoja hapa kwenye ulimwengu wa roho mwenye shida ya nini? Ya nyonga. Alafu madaktari wamekuwa wanamwambia kitu kingine, lakini mimi Bwana ananiambia ana shida ya nini? Ya nyonga. Na kesi ni zile ilianzia kwenye spinal cord, kiuno, pingili namba 1, namba 3. Hii inaleta shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mkono wa Mungu uko hapa kuponya.
Amina kubwa.
Mkono wa Mungu uko hapa kuponya.
Amina kubwa sana.
Na kitu ninachotaka nikueleze leo, hakuna mchawi wala mganga ukisimama vizuri na Mungu atakayesumbua maisha yako.
Yes. Amina kabisa.
Hayupo.
Amina.
Hayupo.
Amen.
Kwa sababu tunachokiamini sisi, Mungu ndiye mchawi wa kwanza duniani na hana mpinzani.
Amen. Amina kabisa.
Amen.
Amen.
Hakuna umbali. Somo letu linasema hakuna nini? Umbali.
Hakuna umbali.
Na Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye hiyo Mathayo, rudia tena.
Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa Sasa ivipi ilipotokea njaa kwenye mkutano mkuu wa Yesu pale Yerusalemu, ilitokea njaa ya masaa tu, watu wakasikia njaa kubwa sana. Alafu wanafunzi wenyewe wakababaika, wakamwambia neno wamelisikia, mahubiri wameyasikia, lakini hii njaa. Kwa hiyo shida haikuwa neno, shida ilikuwa ni njaa, kwa sababu wote walishtaki njaa. Alafu wenyewe sasa vile walikuwa wamekomaa kiimani, wakajifanya njaa hiyo si yao, wanawahurumia waliokuwa kwenye mkutano. Sijui mnanielewa.
Amen.
Wakajifanya wenyewe hawana shida, hawana tatizo, wameshiba, lakini mkutano ule una njaa. Yesu akasemaje? Nyinyi msio na njaa wapeni chakula. Na alikuwa anawatega kwa sababu Yesu alikuwa anatangulia mbele ya akili za kibinadamu. Yesu mnazingua, mimi nimeona nyinyi wenyewe mna njaa, lakini mnataka kujifanya wote mko fiti.
Kabisa.
Basi nyinyi ndio muwape chakula. Alafu akatulia. Wakaanza kulalamika, sisi ni ngumu kidogo kulingana na imani tulionayo haijakomaa sana na nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, mmoja akajitambulisha akasema, hapana, kuna kijana mmoja hapa mdogo ana kapu na samaki wawili, alafu kuna na nini, kuna na mkate, si na kitu gani? Akasema okay, leta hapa niviombee. Tena sio kuombea, manake alisema vibariki. Akatamka neno.
Hallelujah.
Biblia inasema kile chakula, huyu aliyesema hivi, njaa, shida mlizonazo, vyote vinavyotamaniwa na mataifa mnavyovitaka, Baba yenu wa mbinguni anavijua. Aliinua tu lile kapu akasema, Mungu, hawa watu wana njaa. Alivyoshusha limekuwa na chakula cha kuzidi.
Amen.
Wakala mpaka wakabakiza, wengine wakazoa wakapeleka nyumbani, wengine wakawa wanaficha kwenye mifuko, wengine wakapasua mashati wakawa wanafungia mule.
Hallelujah.
So walijua njaa itaendelea. Yaani wakaweka stoko ya vyakula kwenye mbavu, sema amen.
Amen.
Wakarundika misosi. Sasa point yangu ni nini? Huyu anayetoa uhakika hayuko mbali. Mimi niwaulize, wenye njaa si walikuwa hapo? Aliyetatua njaa alikuwa mbali?
Chochote unachokitafuta kipo karibu na wewe.
Amen.
Somo letu linasema hakuna umbali.
Amen.
Iwe ni mume, iwe ni mke, hakuna umbali. Kwa sababu kuna wazazi wake nao wanaomba dua aolewe. Akikaa nyumbani ni aibu. Hakuna umbali.
Amen.
Mwambie jirani yako hakuna umbali.
Hakuna umbali.
Mamilioni unayoyatafuta hakuna umbali.
Hakuna umbali.
Ila kinachokushinda wewe ni sheria iliyowekwa na Mungu ili uvifikie.
I say. Kabisa.
Hakuna umbali. Uponyaji wewe umeanzia kwenye makombe. Ndio maana umesababisha uponyaji uwe mbali. Umeanzia kupigiwa ramli.
Kabisa. Kabisa.
Umeanzia kupigiwa ramli. Umekosa adabu na ramli zako. Hao nije nikupe ushuhuda fulani Jumapili. Mzuri sana.
Amen.
Alafu utacheka, utashangaa. Kuna mtu ulimwamini, alafu katika kumwamini na kujua huyu ndo atanifikisha mbali, na yeye amekula kona, amechangamka.
Say.
Amechangamka, yuko mtaa mwingine.
Say.
Ulijua kabisa mtabanana hapa, na uliwekeza moyo na kila kitu, na ukaona hata ibada hazifai, niwe natulia tu hapa, lakini ghafla amechangamka.
Say.
Nataka nikuondoe kwenye kuamini mtu au taifa.
Amen.
Usiamini nchi, usiamini mtu, muamini Jehova.
Amina. Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini wale tuliopondeka mioyo tunamwamini Bwana atafanya kitu.
Amen.
Yeye anayeumba.
Amina kabisa.
Hata wewe uliye dhaifu, ukimcha Bwana sawa sawa, lazima ataingiza mifupa mipya.
Amen.
Mafundi wa magari, makreata wa magari, makampuni yanayoassemble magari, bado yanatoa gari jipya, lakini huku nyuma kiwandani yanaendelea kutengeneza spare ya gari iliyokwenda dukani.
Yes. Amen.
Na mimi ninajua mwili wako uko hapa, lakini Jehova anazo spare.
Amen. Yeah. Amen.
Mungu anazo spare.
Amina kabisa.
Shingo imevunjika, Mungu anayo spare.
Amina.
Mguu umekatika, Mungu anayo spare.
Amen.
Figo imeharibika, Mungu anayo spare.
Amina.
Kulala na kuamka wakati ndugu anajichanga nani atoe figo, utalala unaamka kwenye ibada, Bwana ameweka figo mpya.
Amen.
Ndio kazi Yesu alikuwa anatembea akifanya. Sasa wewe una biashara yako tu, kama binti yangu hapo unauza sendo zako 7. Umeenda Kariakoo umechukua sendo za 4,000 na mwenyewe unavizia mule umechukua sendo 9 za 4,000, sema amina.
Amen.
Alafu mule unafukuzia 2,000 eti na zenyewe hujaja kuabudu.
Say.
Yaani ni ushamba. Mwambie jirani yako ule ni ushamba.
Ule ni ushamba.
Ule ni ushamba.
Ule ni ushamba.
Musa anawaambia rudini hemani, mikosi yote itaisha.
Amen.
Utajiri mtauona. Rudini hemani.
Amina kubwa.
Leo mmebaki kusonta watu wamefanikiwa, wenye Mungu wao, wenye uchaji wao, wanabeba sadaka zao, wanabeba zaka zao.
Hallelujah.
Juzi kaja mhubiri hapa, kaita watu wachangie huduma yake. Watu wamejitoa, wakinenea hizo sadaka kwamba Mungu hatutoi kwa ajili ya mtu, tumetoa kwa ajili ya huduma yako na neno tulilolisikia.
Hallelujah.
Na kueleza hawa watu presha na sukari, ile kwenda kujipanga foleni kusubiri daktari, na madaktari wamekuwa na sheria, unaanzia wapi, unaitwa wapi, unakwenda usiku, unaenda unakaa foleni, unasubiri kumuona, alafu bado anakuuliza maswali, baadaye tena naye anakuelekeza kwingine. Ule usumbufu Jehova atauondoa kwa bahasha yako.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu amefuta kesi, Mungu amefuta magonjwa, Mungu anafufua wafu tena kupitia sisi hawa hawa.
Amina. Amen. Amina kabisa. Hallelujah. Amen.
Wewe umekaa nyumbani kwako eti unasubiri upigiwe simu, jamani leo ibada. Alafu watu waje wakupeti peti. Hey, jamani kwetu sisi kuna miujiza, wakushuhudie shuhudie. Nani sikiliza, nasema na wewe ambaye unasubiriki mpaka utembelewe na watu.
Say.
Mungu amemwambia Musa, kama mioyo yao ingekuwa hivi, muda ambao wameumia ndo wanamtafuta Mungu, mioyo yao ingekuwa hivi wakati wana afya, Haya mateso wasingeyapata, huu maskini wasingeupata.
Kabisa. Kabisa.
Alafu ametoa evidence, katoa kigezo kwamba wakisimama vizuri na mfumo, sio wao tu hao waliokuja ibadani, nitabariki mpaka watoto wao milele.
Amen. Amen.
Yaani milele inaanzia kwako, inaenda kwa mtoto wako, inaenda kwa mjukuu, mpaka vitukuu wote wanaanza kutoka kwenye shida. Wewe unapenda kufiwa fiwa ovyo. Sasa wewe hujawahi kuona pengine mchawi anakushindwa wewe, alafu anashambulia uzao wako, na sadaka zako huzizungumzii kuhusu uzao wako, unazungumzia kuhusu maisha yako, upate mtaji, upate biashara, upate kazi. Lakini Mungu amevuka kiwango hicho. Mungu hakutazami wewe kwa maana ya wewe, Mungu anakutazama wewe kwa ajili ya walio nyuma yako. Ni Mungu wa kizazi. Sema amen. Sema tena amen. Kama unanielewa punga mkono hewani namna ile. Mwambie jirani yako hayuko mbali wala hakuna umbali kwa huyu anayetenda mambo makuu, wala hayuko mbali na hana umbali na chochote tunachokitamani. Bwana asifiwe sana. Hasa unakuta mtu mpaka anazeeka anajeuri, familia imesambaratika anajeuri. Alikuwa kijana anapangilia nguo, anavaa, anakimbizana na mabinti. Sasa hii mabinti wote hawamtaki kwa sababu ameshachuja, hana lamani. Mabinti wote kila wakimtazama wanaona shida. Nani anajipeleka kwenye dhiki? Leo kicheki kina Mzee Raymond hapa wanaonekana majangi, kwa sababu ukiwa na Mungu huzeeki kipuuzi, huzeeki kijinga. Mungu hakuzeeshi. Cha kwanza favor au fair anayokupa ni kutengeneza mwili wako, unabaki pale pale.
Amen.
Wewe ukiona mtu anazeeka bila utaratibu, hana ibada. Kwa nini niliwaambia? Niliwapa somo moja nikawaambia hivi, ukitaka kanuni za Mungu za kwanza, ubarikiwe sana mama yangu. Amen. Kanuni ya kwanza ya Mungu ni kutaka avione viungo vyake alivyoviumba vikija kwenye ibada.
Amen.
Achana na mambo mengine utakayoomba. Cha kwanza anataka aone jicho aliloliweka, pua aliyoiweka, masikio aliyoyaweka, pua aliyoiweka. Hivi viungo avioneone. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hawezi kukutengeneza wewe alafu akawaachia wauni.
Hallelujah. Amina.
Anataka avione, na yeye mtembeleo wake na wewe ni siku ya kusanyiko. Sikiliza, epuka kuzeeka bila utaratibu, utakosa mengi duniani.
Amen.
Utakosa mengi duniani, epuka kuzeeka bila utaratibu. Watu mnazeeka sana kwa sababu pochi, wallet zimewakaa mbali, zingine zimedondoka, zingine mkitoa mnahisi mmepofuka, maana hazina kitu.
I say.
Unafungua wallet yako, unaifungua hivi, unahisi macho yako ugonjwa umerudi wa kutoona, kumbe hainaga kitu. Sema amen.
Amen.
Ni maombi yangu na dua Mungu akupe ufahamu na uanze kumuona karibu.
I receive. I receive.
Kumuona kwako karibu ni kwamba uwe kwenye ibada zake.
Amen.
Wewe umefanya ibada kituo cha polisi. Mwingine eti akikosa nguo nzuri haendi ibadani. Yaani muda wote anapima. Mkiambiwa kuvaa nguo ndefu hamtaki, eti kusudi nini? Waone hii mfundo. Yaani mmemwekea Mungu maximum. Mmesahau kama hivyo viungo vilianzia kwa wengine. Bwana asifiwe. Na hasa haya mambo yakikukuta hujatembea.
Amen.
Yaani umezaliwa pale kijiji kile, ukaja hapa, ukatoka mkoa ule ukaja hapa, hujapita kwingine, unakuwa mshamba sana wa maisha. Mungu akusaidie akupe hata safari kadhaa, upite uone watu walivyoumbwa, utembelee nchi fulani.
Amen. Amen.
Unaweza ukaingia kuhubiri ujumbe ukahama, akapita mtu ukashangaa ujumbe wote umefutika, ukaanza kumsingizia shetani, kumbe macho yako yalikuwa hayajafunguliwa nchi za watu,
He said. Hey.
macho yalikuwa hayajafunguliwa kwenye mataifa mengine.
Yes.
Anapita mtu unafikiri malaika, sio malaika, alafu anakuja anakutunza, alafu anakukumbatia kidogo, na huko madhabahuni umeshika maiki, unaanza kuvurugwa akili, alafu unasema ibada ya leo inaishia hapa, tutaendelea kesho, wakati kesho yake ndio hukupangiwa ratiba.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Macho yetu yazoee mambo mazuri. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hey, Yaani usishindwe kuja ibadani kwa sababu umekosa nguo fupi. Sema amen.
Amen.
Vaa hiyo hiyo ndefu, sisi tutaukadiria mwili umo ulimo.
Amen.
Kwani vitu vyote vizuri vinaonekana?
Hapana.
Kumbe we mwenyewe ni shahidi. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Ni maombi yangu na dua Mungu afanye kitu kwako.
Amina kubwa.
Nasema hapa naona Mariam tu ananielewa Walindi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina kubwa.
Nataka sasa hivi kila mshirika na mtoto wa madhabahu hii nimuone Jumapili amekaa.
Amen.
Alafu niwape siri moja. Niwape siri moja. Kanuni za Mungu zilivyo. Ukialikwa sehemu au umeenda ibadani, usijiwekage sana mwishoni. Kwa nini? Chakula kizuri kinaliwaga na wambele wote. Na kikitokea kimepelea, nyinyi mliokaa siti za mwisho na muonekanagi vizuri hata kwenye TV. Ni ngumu kumpata mteja Ulaya. Kamera zote zinamulikaga hapa mbele mbele.
Amen.
Mimi nilikuwa kielele wakati naenda church. Nilikuwa sina cheo chochote, lakini siti ya pili na ya tatu unikosi. Yaani siku mimi nimekosa, ujue sikufika ibadani.
Amen.
Lakini kukaa mwisho, mimi sio wa mwisho.
Amen.
Mimi sio wa mwisho. In Jesus name.
Amina. Amina kubwa.
Nilikataa kuwa wa mwisho.
Yes.
Sikubali kuwa wa mwisho.
Amen.
Umefika umechelewa, penya penya, angalia mahali ambapo wamesahau kiti, kakae.
Yes, amen.
Ili mambo mengi yakipita, hata malaika akija kuhesabu watu, we uwe kwenye namba ya 6 7 kabla hajafika 50. 50 malaika amechoka. Anaweza akapeleka namba za kwanza, we akakusahau.
I said.
Hawa ndo nilikuwa nawataka, amehesabu wa kwanza wa pili, alafu anasema nimechokea hapa. Wengine mtarudi baadaye na asirudi.
I said.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ni maombi yangu na dua Mungu akuweke nafasi ya kwanza kwanza.
Amina kubwa.
Kwenye biashara uwe wa kwanza, kwenye mahusiano uwe wa kwanza, kwenye kazi uwe wa kwanza, kwenye ndoa uwe wa kwanza, kwenye vikao uwe wa kwanza, kila kitu kiwe cha kwanza.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naamini tulioko hapa leo kuna kitu Mungu amekusudia kwetu.
Amen.
Naamini kabisa.
Yes.
Naamini kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu gani? Nataka kuna vitu twende sawa. Unajua kuwa na dhiki kwenye mwanzo wa maisha sio dhambi, lakini kufa na dhiki ni dhambi na ni ujinga wa hali ya juu.
Kabisa. Kabisa.
Maneno yote haya ya kiungu nasema kuanza maisha na dhiki sio dhambi, lakini kufa ukiwa na umri mkubwa na dhiki ni dhambi na ni ujinga wa hali ya juu.
Kabisa kabisa.
Kwa injili yote hii, maarifa yote haya aliwekewa nani kama sio wewe?
Kabisa kabisa.
Maandiko yote haya yanaleta taarifa hizo hizo. Basi nisomee kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 5 na wa 6 nimalize.
Amen.
Yeah.
Zaburi ya 37. Nasema umkabidhi Bwana njia yako,
Umkabidhi Bwana njia yako, alafu pia umtegemee yeye, alafu na yeye atafanya,
pia umtumaini yeye, naye atafanya, ataitokeza haki yako
alafu ataitokeza, yani ile haki yako ambayo huioni, yeye ataileta usoni pako kama nuru.
kama nuru, na hukumu yako.
Sasa sikiliza, haya maneno ni ajabu sana. Yaani kuna haki yako yeye ataifuatilia.
Amen.
Unajua leo kuna watu wamepanga tu kuuana kwa ajili ya mirathi, ardhi, ndio hicho tu. Wengine mpaka wamezaliwa tumbo moja, wengine wamelogana, wametiana ulemavu kwa ajili tu ya mirathi. Mirathi tu, ofisi tu moja, walioajiriwa wawili, mtu anataka mtoe mwingine roho. Haleluya.
Amen.
Angekuwa anamcha Mungu, chochote anachodaiwa au anachokidai Angekuwa anafunua kwa Mungu.
Amen.
Andiko hili ni wonderful. Anaanza kwa kusema hivi, anza nalo pale mstari wa 5.
Nasema umkabidhi Bwana njia yako,
Anasema njia zako ndizo umkabidhi Bwana, Alafu lazima unapomkabidhi umtegemee.
pia umtumaini.
Sikiliza.
Yes.
Kuna kumkabidhi, kumtumainia ni kumkabidhi au kumwamini kwa tafsiri nyingi. Lakini ukishamkabidhi zile njia alafu umtegemee, Maana yake unachompa Mungu hata kama ni sadaka, rudi utulie, uanze kuisikilizia, itafuta pango la nyumba.
Hallelujah. Amen.
Unaweza ukapeleka kanisani 10,000, 20,000, lakini Mungu akakuinulia mtu akulipa pango la mwaka mzima au miezi 6.
Amen. Amen. Anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Pia umtumaini, Alafu na yeye atafanya.
Ataitokeza haki yako kama nuru, kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri.
Alafu ataitokeza haki yako kama nuru, Na hukumu yako kama jioni adhuhuri.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Zaburi 10 mstari wa kwanza. Nimalize. Alafu tuzungumze tu vitu vya msingi.
E Bwana, kwa nini wasimama mbali?
E Bwana, Kwa nini umesimama mbali?
Kwani kujificha nyakati za shida?
Kwa nini umejificha wakati mimi nina taabu?
Mstari wa pili. Kwa kiburi chake asiye haki,
Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali.
mnyonge anafuatiwa kwa ukali, Na wanaswe.
Sasa hii ilikuwa ni shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua iko hivi, unapokuwa hauko karibu na Mungu, unapokuwa hufanyi sheria za Mungu, hauishi mifumo ya kiungu, matatizo yanatokea. Daudi alipokuwa amekosea kosea, mara amezoa mke wa Uria, mara amefanya balaa gani, mambo yalianza kutokea magumu. Alizoea kumuona Mungu karibu sana wakati anaishi sheria nzuri.
Hallelujah.
Lakini alipoanza uchizi uchizi tu, akaona Mungu hatokei, ndo akaanza kulalamika, kwa nini Mungu uko mbali? Pointi yangu ni nini? Unapokuwa karibu na Mungu kwenye mfumo wa kumcha Mungu kwa karibu, mambo mengi yanayokuhusu wewe Mungu anamalizana nayo.
Amen.
Lakini unapokuwa mbali katika kumcha Mungu, Mungu naye anakuwa mbali na tabu zako, hasogei. Sasa watu unamfuata Mungu umezeeka, ulivyokuwa kijana ulikuwa wapi? Hata madada tu mtaani wanakukataa. Unamfuata umeshakuwa na shurubu mustache kama beberu, umestaafu pale na nini, umestaafu, alafu ndio unataka mtu wa kukupetipeti na nini, miaka 85. Unajikuta idada la watu lijanja linakuuliza ujana wako uliulia wapi, uzee wako unataka kunichafue mimi? Kwa hiyo mtu ambaye ameishiwa nguvu, Mungu pia hamthamini. Mungu hawezi kukuthamini unamfuata umeishiwa nguvu. Ukiwa una nguvu zako, una pesa, una material zako, una akili inakimbizana huku na huku, haumjali Mungu kwa sadaka wala matoleo. Alafu ghafla anakuacha na yeye anakuwa mbali na wewe. Mambo ya dunia yakianza kukucheza, dunia kwa sababu wewe ina mijeredi ya kila siku, ikianza kulalua lalua, mwisho umepinda mgongo, umeenda hivi, mambo hayaeleweki, umekataliwa, familia imesambaa, unaanza kuita mchawi, umekimbilia huku na kule, ndio unaanza sasa kumtafuta Mungu, umebaki peke yako na nguvu huna. Hujasoma kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri hujasoma sura ya 4 mstari wa 13. Au akusomee kwa sababu nimepataja. Haraka mwanangu, naonde wale wale unazeeka bila utaratibu.
Amen.
Unafungua mara moja andiko.
Amen. Anasema heri kijana maskini, mwenye hekima, kuliko mfalme mzee, mpumbavu.
Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee Komea hapo wasiudhike. Sijui kama unanielewa.
Yes.
Yaani wewe unataka umtafute Mungu, umeshaharibikiwa. Huu muda waambieni na watoto wenu majumbani, mabinti zenu waambieni. Huu muda tulionao ndio muda wa kucheza na gap ya Mungu, ndio wingu la kutengeneza maisha yajayo.
Amen.
Lakini akijifanya anakaa hivi, anazungusha 50 50, 100 50 50, nakwambia zitakatika kama upepo. Zile 50 50. Mimi nimekulia Rwanda, nimeona nchi ya watu, nimekwenda Venezuela pale. Nimeona maumbo yanavyoishaga mara moja, yanachokaga kama upepo tu. Utafikia walikuwa wamejaza pumzi afu linaisha.
I say.
Huyu Mama Kimori mngemuona kwenye miaka yake 22, simngezimia wote hapa.
Kabisa.
Simama Mama Kimori, nimekuongelea, Mungu akutendee mema.
Amen.
Mngemuona huyu kwenye miaka yake, sasa ana miaka 70 na kitu. Wewe unafikiri kwenye miaka ya Hadija, njoo mwanangu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenye miaka ya huyu, kwenye umri wa huyu, miaka ya huyu. Kwa sababu bado mtu akikua akizeeka anaanzaga kurudi chini. Sasa hapa amerudi chini, urefu wake haukuwa huu hata ukimpima. Sasa kwenye umri unaona miaka mingapi? Au 31. Kwenye miaka 31 ungewaletea picha hapa, wangechanganyikiwa.
Amen.
Wangevurugwa akili kabisa. Maana mwenyewe tu katika roho hapa sioni.
Amen.
Ulikuwa umeshachanganya na kueleza. Wewe unafikiri leo akija hapa binti wa miaka wa mwaka 2000 ukamsimamisha na binti wa mwaka 90, ukamleta na binti wa mwaka 80, ukamleta na binti wa mwaka 70, alafu wote ukawapanga hapa kwa miaka yao. Unajua atakayeonekana mkali sasa hivi ni huyu wa mwaka gani? Wa 2000. Lakini yule binti wa mwaka 60 ndio huyu hapa. Sijui mnanielewa. Na hali hii huyu bado yuko na Bwana.
Amen.
Sasa ndio maana nasema hivi, tukirudi majumbani tuanze kuwatengeneza watoto wetu wamjue Mungu kwenye umri huu. Ndio maana ni rahisi kufika kwenye 70 na kitu.
Amen. Amina.
Lakini wasipomjua Mungu kwenye umri mdogo, hapa hawatafika. Ni bahati nasibu sana. Mtalaumu wachawi duniani wakati hakuna uchawi, ni akili za watu.
Kabisa.
Ndio Mungu anamwambia Musa, kama mngelikuwa na mioyo ya aina hii zamani, leo msingepita kwenye presha na sukari.
Hallelujah.
Unajua mimi nilipookoka nikaonja raha ya Mungu nikajilaumu kwa nini nimeokoka 2007. Ilitakiwa mimi niokokee tumboni.
Amen.
Nenda mwanangu, Mungu akubariki. Kwa hiyo kuna vitu vitasoma, majira yanasoma. Pengine leo we haumchi Mungu kwa bidii, lakini nakwambia kuna age inakuja. Alafu dunia ulionayo ni ya mashindano. Ni ya mashindano hii dunia. Sasa hivi ukichunguza kuna mtu wa umri wako ana usafiri wake, ana nyumba yake Kibaha, Mlandizi, wa umri wako.
Kabisa.
Afu wewe hujapata chochote. Hiyo iwe hasira ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu amesema kwenye ile andiko tumepita kwamba anazifunua haki.
Amen.
Lirudie lile andiko.
Yes.
Anaileta haki yako kama nuru.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hey, wewe usije ukafanya makosa kama tuliyofanya sisi. Mtu unakuja kujenga nyumba ya kuonekana una miaka 48. Bado ni makosa. Matokeo yake mnaanza kujisingizia umri. Wewe ukiona mtu yeyote anajisingizia umri mdogo, ujue amechemka maisha. Mimi sinawaambia, nawapa hiyo siri. Wanaweka, ni rahisi kutambulisha birthday lakini sio miaka yake. Kwenye mitandao anaandika furaha yote ya kuzaliwa, taja na miaka, taja na vitu ulivyo navyo. Puuzi tu mtaani kwenye mtandao. Unatuambia birthday yako na miaka hatuijui. Tutajie miaka. Unaogopa kusema na miaka 70 na kitu au 80? Unaogopa nini? Kwa sababu tutauliza umevuna nini katika miaka yako 80. Huna shamba mjini, huna nyumba, bado unaishi ghetto la mshikaji, umesaidiwa na utu uzima huu.
Say.
Yaani unamfanya kama Mungu amependelea wengine afu yeye amewachukia. Mungu hana upendeleo.
Amen.
Anamthamini kila anayekuja kwake kwa sababu ni product ya kwake.
Amen. Amen.
Alimwambia Hosea, ninaona wivu kwa watu niliowaumba mwenyewe, niliowapa viungo mwenyewe, alafu wananiasi wanaenda kuzini na shetani.
Ah.
Aliumia akasema inaniumiza Hosea. Kama tulifanya makosa tusikubali kufanya tena.
Amina kabisa.
Sema amina.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina kubwa mno.
Kama tulifanya makosa tuyarekebishe kuanzia sasa.
Yeah.
Tuwai nyumbani mwa Bwana kwa wakati.
Amen.
Tuanze kutubu kwa wakati.
Ah.
Tutubie muda wetu ulioharibika, uliodhulumiwa na shetani.
Yes.
Unajua watu pia wengi tumemsingizia ibilisi.
Yeah.
Sababu hata ukipoteza kitu unaanza kumshambulia shetani. Wakati mwingine ni usahaulifu wako tu. Shetani hata hajahusika. Na mimi hakuna mtu nimemuona duniani mstaarabu kama ibilisi.
Shetani nimemuona ni mstaarabu duniani kuliko wanadamu tunaokaa nao. Nikuulize swali, amesingiziwa mambo mangapi? Umewahi kumuona mahakamani? Amesingiziwa mambo mangapi? Mtu nimeenda nimefanya uchizi wake, nimechelewa, nimelala nje huko kwenye uzinzi wake, linarudi linasingizia shetani, shetani amenidanganya nikaenda sehemu fulani, nimekamatwa na polisi. Shetani hujawahi kumuona ametokea sitting room kwamba jamani, jamani we baba. Hujawahi kumuona. Kila kitu shetani. Umekosa kazi shetani, hujafanya ulichokusudiwa shetani, umezembea jukumu lako shetani. Yaani shetani amesingiziwa kila mtu, mpaka uongo wa namna gani, gari limepinduka shetani. Jamani, yule baba mstaarabu sana.
I say.
Yule baba mstaarabu sana. Chukulia hayo yote, ungekuwa unasingiziwa wewe. Ungekuwa unasingiziwa. Wewe umeambiwa tu kauchawi, umekosa amani mpaka umemtafuta Yesu haraka. Shetani. Tena nakwambia wanaomsingizia shetani sana ni wanandoa na majizi. Hao ndio wanamsingiziaga shetani, wanandoa. Na watu wizi. Yaani wizi humo jumlisha mafisadi kila kitu. Hao ndio wanamsingizia ibilisi kwenye eji zao. Kala kona hivi kafanya hivi, anakuambia ukimshika hata ugoni, anakuambia ni shetani. Alimpenda mwenyewe. Alitumia gharama zake na pesa zake kumshawishi na kulipa hoteli na kila kitu. Sasa amebanwa kwenye engo, anakuambia shetani.
I say.
Ni mstaarabu sana. Ni mstaarabu. Amenyamazaga mazima. Taarifa zote zinazoyumba ulimwenguni zinamsingizia.
Say.
Lakini hutamuona ameandika bango kwamba jamani nimekuja kukomesha uongo. Anyamaza kimya. Vipi wewe ungepewa ka ustaarabu ka hivyo? Umesingiziwa mambo kibao, umenyamaza. Umefanyiwa hiki, umenyamaza. Yesu si angehamia kwako?
Amen.
Lakini wewe usharuka mahakamani, unatafuta ushahidi. Shetani amenyamaza. Ni mstaarabu sana. Ni mstaarabu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Kumbuka hilo, wanandoa na wizi ndio wanaomsingizia shetani. Na iko siku nitakuletea maandiko. Kwenye plays amefanya fanyaje shetani. Mume kafanya fanyaje shetani. Wakati hata uongo anatunga mwenyewe, yani hadi yeye mwenyewe akikwambia shetani, ukimkazia macho hivi, unamuuliza unasema, anaweza asirudie. Ukimkazia macho. Nani? Ukimkazia macho, umesema kwenye vyombo nini? Kimya. Asemi tena kwa sababu uongo huwa unawakilishwa mara hii alafu bila uhakika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka Mungu wetu ahusike kwenye fahamu zetu, kwenye ibada zetu.
Asante Bwana. Yes, amen.
Tumche Mungu kila wakati, tuwe na kiu ya kumwabudu Mungu.
Yes. Amen.
Tusiende kwa Mungu kwa sababu tuna shida. Na usipende kusubiri watu waje wakusemeshe semeshe nyumbani. Eti vipi? Watu wa kukwazika wangekuwa wapo. Wenye akili ya kukwazika, makanisa yasingekuwa na watu. Unajua Mungu ameliandaa kanisa kwa namna ya faraja.
Yes.
Yaani mfumo wa kwanza wa kanisa ni kumwabudu Mungu. Mfumo wa pili ni kufarijiana. Yasiyowezekana kuambiana yanawezekana.
Yes.
Sasa kuna mtu anapata shida, anakaa kwake, haoni wa kumsalimia. Macho ya kumuona Mungu anahama kanisa. Lakini pia sisi tusitengeneze watu wa kupenda kufatwa kila saa. Bwana vipi, mbona siku hizi hauji? Na anaweza kukwambia shetani. Mbona siku hizi sikuoni mpendwa? Siku ile hawakunichagua sijui kwenye nini. Endeleeni na kanisa lenu. Nilifika pale yule dada aliyevyonipokea alinijibu vibaya. Nimwambia nataka kumuona baba. Akanijibu vibaya.
Mimi huko siji. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nyinyi mnakaaga tu. Hey, fulani jamani. Hai jamani, watu wanakimbia kanisani. Sikiliza. Niwaambie kitu. Kuna andiko hapo linasema, Yesu anasema hakuna ajaye kwangu asipoletwa na asipoitwa na nani? Na Baba.
Na Bwana Baba.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aletwe na nani? Na Baba.
Na Baba.
Sio afatwe na nani? Na muumini. Muumini akija ni nzuri, ni upendo tu wa yeye, kashindwa tu kuvumilia. Naomba nikamtembelee mama fulani, nimesikia anateseka hapo, yuko sijui wapi, nataka tu nikamtie moyo. Alafu kuna mambo mazuri nimeyaona, natamani na yeye apokee haya mema. Hiyo ametoka muumini ni nzuri. Lakini sio umechelewa tena, kesho yake umeshafikishwa, kesho yake mimi sikuja bwana, nilikosa nauli. Huwezi kuwa nauli kwake, kwa sababu misheni zake ni kubwa tangu amezaliwa mpaka amefikisha huo umri. Wewe alikujua kwa muda gani? Na kuna mtu mwingine unaweza ukamhurumia wewe wakati Mungu hajamhurumia. Mimi nawaambia muwe makini. Kuna mtu unaweza ukamhurumia wewe lakini Mungu hajamhurumia. Na wewe huwezi kuwa mtakatifu kuliko Mungu.
Haiwezekani.
Inalazimu kila mtu ajitie nguvu mwenyewe.
Amen.
Na nataka nilijenge hili kanisa.
Amen.
Kuanzia sasa kila mtu aanze kuwa anajikubali mwenyewe.
Yeah.
Ukisubiri watu wakukubali watakukatisha tamaa.
Kabisa.
Uanze hata kujitabiria mwenyewe.
Amen.
Maisha mazuri ujitamkie mwenyewe. Kazi nzuri ujiombee mwenyewe.
Yeah.
Kila kitu ujitamkie mwenyewe.
Amen.
Ukitegemea watu watakuvunja
moyo. Kabisa kabisa kabisa.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Kabisa.
Usisubiri wakutembelea wapendwa. Wengine wanaweza kuja kukutembelea tu wakajua maisha yako yalivyo wakapata cha kuongea. Unasubiri timu ya wapendwa waungane watano waje wakushuhudie eti kukurudisha kanisani. Acha aende. Wewe umeumbwa kwa ajili ya maisha ya wengine. Acha aende. Kama alionja asali akasikia ni nzuri, lazima aanze kuutafuta mzinga.
Kabisa.
Kama alionja asali akaona ni tamu, lazima ni jukumu lake kutafuta mzinga.
Amen.
Sisi tuna akili timamu, tuanze kushuhudiana. Jitahidi urudi kanisani. Jitaacha aende. Tumeitwa sisi kushuhudia wengine wenye akili mbovu mbovu. Na mtu akikosea akatoka akirudi atubu.
Amen.
Atengeneze na Mungu.
Amen.
Sisi tunaweza kusamehe, lakini kusamea kwetu sisi tusamee tuliposikia mtu anajinyenyekeza.
Amen.
Sio mtu ameanza kupigwa na Bwana ndio arudi hapa. Hasa sisi tuanze kutangaza msamaha. Sisi tuna Mungu tutamsamehe. Ni 7 mara 70 imeandikwa.
Yes.
Lakini yeye lazima arudi atengeneze. Na ikibidi kama ni Mwebrania ashike maiki aseme, wapendwa, nilikuwa nimejichanganya, nimebarikiwa kuwaona tena. Mimi nakwambia hili ndio hekalu langu la maisha.
Amen.
Nilikuwa mbovu sana, nilikuwa nimekosea sana, nilikuwa sifai sana, lakini leo hii ninasikia moyo wangu umerudi kwenye madhabahu.
Amen.
Ninawapenda wachungaji wangu, ninawapenda wainjilisti wote, ninawapenda wageni wote, ninawapenda.
Yeah.
Yaani akisema hivyo mnasikia Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu hata adui zake humpatanisha nao.
Amen.
Nitafutie hilo andiko kwenye Methali. Anasema njia za mtu zikimpendeza Mungu hata adui zake waliojaa mtaani Mungu anampatanisha nao. Sijui kama mnanielewa. Wewe umekomaa tu kila siku unapita pita kwenye milango ya watu. Amen.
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 Mungu atusaidie sana.